Yeah, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi ni Talent. Na kama ndo kwa mara kwanza unafungulia channel hii, basi nakukumbusha kusubscribe kwa sababu ndio kitu ambacho kitakusababisha uwe karibu na channel hii siku zote. So leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukapanga beat yako mapema utatoa sekunde bila kupoteza ile project yako ya zamani. Unajua issue ni nini? Issue ni kwamba tuna tabia ya kupanga ile beat yetu pale before. So unaweza ukaipanga beat yako vizuri ikiwa katika demo. So ikiwa ukija kufanya sasa mixing, kuja kuipanga na kuipanga, unakuja kukuta kwamba ile demo yako ina sound vizuri ile beat ya kwanza kuliko hii ambayo umeanza kuifanya mix. Sasa unaanza kujuta kwa nini uliifuta na hujui utaipata wapi. Sasa nini cha kufanya unapokutana na situation kama hiyo hapo? Niangalie cha kufanya baada ya kupanga beat yako kama hivi tayari. So njoo kwenye hichi hapa kipengele hapa juu kimeandikwa arrangement. Umeona hichi? Utakuja hapa katika sehemu imeandikwa clone. So utaandika hapa labda mixing. Utaandika mixing, utafuta ile beat ya kwanza ambayo ulikuwa umepanga kama demo tuseme. So utaanza kupanga upya beat yako, panga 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 panga. Sasa ukishaona mbona kama hii beat sasa haisaundi vizuri, bora ile ya kwanza. Sasa unaipata vipi? Unarudi tena pale pale palipoandikwa mixing hapa ulipo save, unarudi hapa katika arrangement. Beat yako ile ya kwanza inakuwa imerudi, unaendelea nayo. So ukitaka kurudi tena kwenye ile ya pili ambayo umepanga, labda uangalie nayo imekaaje, unarudi ulipo save hapa mixing pap, unarudi katika project yako ile. So everything was easy. So bana, sina kingine ya kwa leo, nilikuwa nimeletea hicho hapo. Kama ni mwanafamilia nashukuru kunifuatilia. Kama ni mgeni basi hit the button of subscribe. Kama upo nje ya Tanzania, wasiliana nami kupitia namba zangu ziko hapo, then check me WhatsApp, nipigie, tutazungumza kuhusu mengi yanayohusiana na production. Kama ni bado beginner na unahitaji kujifunza namna ya kutumia FL Studio ama Cubase ama Studio One ama Pro Tools ama Logic Pro, so mimi niko hapa nitakuelekeza kwa njia ya online, na kama uko Tanzania basi unaweza kufika katika ofisi zangu ambazo zipo Kimara Suka. Mimi sina ziada bana, nasemaga siku zote mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.